Mpenzi mtazamaji, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuongea na wewe mzazi pamoja na mwanafunzi kwa habari ya kongamano letu la tarehe 24 mwezi wa 12 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka majira yale ya saa 10 jioni. Tumekusudia kuwa na kongamano la kumaliza mwaka pamoja na wanafunzi. Kwa nikisema wanafunzi, maana yake naongelea wale watoto wadogo, tutatenga darasa lao, lakini wale wanafunzi wa kuanzia darasa la 5, la 6, la 7, wale wa form 1 mpaka form 6, tunao ujumbe maalum ambao tutakwenda kuachilia kwa ajili yao na kufanya maombi kwa ajili yao ili kuwafungulia lango la elimu katika mwaka 2025. Kuomba peke yake bila kufundishwa mwanafunzi wakati mwingine hakuleti majibu. Kwa hiyo tunakusudia kwamba tuwe na maombi, lakini pia tuwe na mafundisho. Tutakuwa na walimu mbalimbali ambao watafundisha masomo mbalimbali kwa ajili ya kuandaa hawa wanafunzi kiroho, kuandaa wanafunzi kielimu na kuandaa wanafunzi kimaongozi. Kwa haya mafundisho yatawasaidia na yatawabeba mwaka mzima, mwaka 2025. Kwa hiyo tumeona kama kanisa, kama watumishi wa Mungu, tuwaingizie watoto kitu cha kimungu kitakachowasaidia. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 21 na ule mstari wa 18, tunaona Mungu alimwambia Ibrahim, anasema nenda ukamuinue kijana, mimi umshike kwenye mikono yako, nami nitakwenda kumfanya kuwa taifa kubwa. Wakati ule Hajiri alikuwa amekata tamaa kwa ajili ya Ishmaeli, amemtupa chini, lakini Mungu anamwambia Hajiri, hata kama mazingira si rafiki kwako, usimtupe kijana, nenda kamuinue, umshike mkononi mwako, nami nitakwenda kumfanya kuwa taifa kubwa. Kwani kuombe mzazi, popote ulipo unaposikia tangazo hili, kwamba siku ya Jumanne tarehe 24 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka majira yale ya saa 10 jioni tutashughulika na vijana kwa ajili ya hayo niliyoyasema. Sambamba na hiyo tutakuwa na chai asubuhi, lakini sambamba na hiyo pia tutakuwa na chakula cha mchana. Ikifika saa 10 jioni tutawaruhusu. Naamini wewe kama ni mzazi, mlete mtoto mahali hapa kanisani, atafundishwa na kuombewa. Mimi naamini katika haya Mungu atakwenda kujitwalia utukufu ndani ya mwaka 2024. Mwaka 2025 liko jambo jema Mungu amelikusudia, lakini huwezi ukadharau mwaka 2024 kumaliza na Mungu ukategemea utaanza mwaka mwingine na Mungu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima tuyafanye sasa yatakayotufungulia lango na milango ya mwaka mwingine. Kwa ni kuombe mzazi, sawasawa na Zaburi 20:3-4, haya maombi unapomleta mtoto hakikisha anakuwa na sadaka. Mfundishe mtoto pia kutoa sadaka kwa yale ambaye anakusudia Mungu amfanyie mwaka 2025. Nikuombe ufahamu, nitakuwepo mimi mwalimu, nitafundisha kama mwalimu wa hao wanafunzi pamoja na maombezi, lakini pia atakuwepo na walimu wengine. Walimu wengine tutakuwa na Pastor Jane Magita, tutakuwa na Dr. Recho Katunzi, tutakuwa na Hauson, tutakuwa na Dr. Adela na walimu wengine ambao wataungana nasi kuweza kuwasaidia watoto wetu kuweza kuwafundisha. Karibu sana na Mungu akubariki.